Vipi?
Niko poa.
Kama kawaida.
I'm good. I'm so happy.
Naona
I'm so happy today. I'm so happy today.
wewe
I'm so happy today. Sisi hao.
Sawa sawa. Naona kwa mmerejea KMC kwa kishindo, goli 4-0, mnyama anafunga.
Of course tumerejea KMC kwa kishindo na tumepata ushindi wa bao 4 leo kwa bila, magoli ambayo yamefungwa na Clatous Chota Chama. Wachezaji hao, chuma kinaondoka, tunaona timu hiyo, timu inaondoka hiyo, wanaume hao, timu bora ya mwaka hii hapo Simba inaondoka kwa mujibu wa BMT, na tuwashukuru serikali kupitia BMT namna ambavyo wametupa tuzo siku ya jana na leo. Kiungo maajabu Afrika na dunia Clatous Chota Chama atupa ladha nyingine ya goli bora ambao limekuwa bora sana na ameondoka na man of the match mara tatu mfululizo, is a record, is a record consistently. Yani mechi ya kwanza dhidi ya Derby, dhidi ya Utopolo, mechi ya pili JKT Tanzania, mechi ya tatu leo, consistently anakuwa man of the match. Can you imagine? Huyo ni Clatous Chota Chama, kiungo wa maajabu ambaye ameingia rekodi ya miongoni mwa maajabu 10 ya dunia.
Chama. Kuna watu wanamlinganisha na Okello.
Usilinganishe Chama na vitu vya kipumbavu wewe bana. Ah. Huyu Chama hatari, huyu Chama ni Alfa na Omega. Tanzania nzima wanapaswa vilabu vichukue kalamu na karatasi waje kujifunza kwa Chama mpira. Ndio huyo Chama unamuona wewe, hiyo brain yake hatari.
Hata goli bora watu wanasema Okello alifunga jana.
Kaka, Tanzania role model wa soka ni Simba. Hawa wanapaswa kuchukua kalamu na karatasi waje kujifunza kwa Chama. Brother, hii Chama hatari. Brother, ametengeneza world discussion. Unaona Chama goli lake limesababisha vita vya Iraki na Marekani visimame. Wewe uogopi? Chama huyo, yaani vita vya Marekani na Iraki vimesimama kwa ajili ya Chama. Goli lake lina maajabu. Huyo hatari wewe.
Hatari kabisa.
Angalia leo namna alivyokuwa anacheza. Ni kama catalyst kwenye chemical reaction, namna ambavyo ana speed up the rate of chemical reaction. Clatous Chama. Bonge moja player ambaye tunaye kimsingi, tunamshukuru, tunamwadmire, tunampenda na leo amepelekea tukapata ushindi wa bao 4. Angalia namna ambavyo amecheza Abraham Morris pembeni yake akihudumu kiungo maajabu Clatous Chota Chama kwenye pattern ya mbili, wakipanda na kuwa wawili, wakirudi na kuwa wanne kwenye eneo la defensive transition phase to attacking to defense. Angalia namna ambavyo kwenye pattern ya katikati, kwenye kiungo eneo la katikati unamkutana na mtu mmoja kwa distributor kiungo Yusuf Kagoma, pembeni yake yupo Alassane Maodo Kante. Brother, hiyo Simba asana maziwa, weka mbali na watoto.
Baada ya ushindi wa leo, vipi matumaini ya ubingwa bado yapo au tumemaliza?
Matumaini ni makubwa mno, na Simba huwezi kuitoa kwenye ubingwa sasa hivi kwa sababu bado ni timu yenye uwezo wa kuchukua ubingwa. Michezo imebakia mingi, anything can happen at any time. Yanga anaweza kapoteza mchezo na sisi tukachukua ubingwa.
Unaona nani akimfunga Yanga?
Wapo wanaweza wasimfunge lakini wakatoa draw. Unaweza, yani Yanga anaweza asifunge lakini akitoa draw tatu mimi bingwa, kwa sababu sisi ametushinda alama 5. Alama hizi alama 5. Akitoa draw sisi ni bingwa. Kwa hiyo ubingwa bado tunao wana Simba, tusikate tamaa. Tuisupport timu yetu, tuwasupport viongozi, tuwasupport wachezaji, benchi ya ufundi ili tuchukue ubingwa. Ukiangalia kwanza, niwapongeze viongozi wa klabu ya Simba kwa kuchukua tuzo jana ya klabu yetu imekuwa klabu bora Tanzania kwa mwaka 2025 mara baada ya kufika fainali ya CAF baada ya kucheza na RS Berkane. BMT, Baraza la Michezo Tanzania, limetupa tuzo ya kuthamini mchango wetu kwa michezo na imetupa tuzo ya kuwa timu bora ya kiume mwaka pale Superdome Masaki, na sisi tukapata tuzo na tushukuru hilo kupitia BMT. Hii inaonyesha namna ambavyo tuzo hizi zimekuja zimetenda haki na zimekuwa na weledi, na hata kamati ambayo imesimamia michezo hii, tuzo hizi ni kamati ambayo imefanya vizuri sana. Kwa hiyo niwapongeze, lakini tuzungumzie mchezo wenyewe. Selemani Mwalimu Gomez, Selemani Mwalimu Gomez, mnamuona namna ambavyo anacheza Selemani Mwalimu Gomez, unaona timu moja, Simba timu moja.
Amekosa penalti.
Basi Uma kwanza lile swala kwanza
Mimi Simba jamani, kidogo jamani.
Ongezeko tuko hapa. Tuko hapa.
Simba naikubali sana.
Tuko hapa. Yaani waambie umma lile waambie umma lile swala
Tuambie
Kwa
wanasema. Ulisemaje? Yaani kabla mambo hayajaenda waambie umma lile Wewe ongea.
unachotaka utuambie.
Swala gani?
Wewe tuambie vizuri. Wewe ulisema sisi umelala na sisi.
Swala gani?
Hilo la mapenzi ulisema umelala na sisi.
Uso wakati wake
Wewe unaongelea wapi? Unaongelea wapi?
Hiyo swala.
Wewe mtu kwanza kitu cha kunichafua wewe utoke.
Sio kufoka bwana, yeye waambie umma bwana. Wewe usini.